Kila jambo linalokataa, katika kila jambo linalogoma, damu ya Yesu na mwili wake unakamilisha. Amen. Amen. Mwambie jirani yako karibu ibadani.
Karibu ibadani.
Karibu ibadani.
Karibu ibadani.
Mwambie jirani yako kaa na moyo wa kutegemea kitu, wa kutegemea jambo, kwa sababu siku ya leo hautaondoka kama ulivyoingia.
Kaa kwa moyo wa kutegemea kitu, Kama ulivyoingia.
Siku ya leo hautaondoka kama ulivyokuja.
Siku ya leo hautaondoka Kama ulivyokuja.
Siku ya leo kuna kitu kipya, kuna mbegu mpya itapandwa ndani yako, itawekwa ndani yako, na adui hana uwezo wala kibali cha kuichukua, kwa sababu damu ya Yesu itaweka ulinzi, itaweka ulinzi, na kila aina ya uharibifu hautapata nafasi, kama kwa wana wa Israeli, kama kwa wana wa Israeli, muharibifu alipoingia ndani ya nchi ya Misri, alipoona damu kwenye miimo na vizingiti vya malango, hakuweza kuingia kuharibu mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama ndani ya nyumba ya Waisraeli.
Siku ya leo kuna kitu kipya, kuna mbegu itapandwa ndani yako, itawekwa ndani yako, na adui hana uwezo wala kibali cha kuchukua, kwa sababu damu ya Yesu itaweka itaweka ulinzi, na kila aina ya uharibifu hautapata nafasi, kama kwa wana wa Israeli, kama kwa wana wa Israeli, uharibifu alipoingia ndani ya nchi ya Misri, alipoona damu kwenye miimo na vizingiti vya malango, hakuweza kuharibu mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama ndani ya nyumba ya Waisraeli.
Walikuwa separated, walitengwa, walitofautishwa, waliwekwa pembeni na kila aina ya uharibifu.
Walikuwa separated, walitofautishwa, waliwekwa pembeni Na kila aina ya uharibifu.
Na siku ya leo, hiyo ndio sehemu yako, hiyo ndio sehemu yako, hiyo ndio sehemu yako.
Na siku ya leo, hiyo sehemu hiyo sehemu Hiyo ndio sehemu yako.
Na kama unaamini sema amen.
Na kama unaamini. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikize kwa makini. Mambo ya Mungu au mambo ya rohoni yanaachiliwa katika kiwango cha ufahamu. Levo yako ya kuelewa itaamua levo yako utendaji kazi wa mambo uliyoyaelewa kwenye maisha yako. Zaburi 82 mstari wa 5 hadi wa 7 inasema, hawajui wala wafahamu, nao hutembea gizani, na misingi yote ya nchi imetikisika. Nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu na kuanguka kama mmoja wakuu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba hawajui wala wafahamu na hutembea gizani. Nimesema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu na kuwa kama mmoja wakuu. Maana nini? Kwamba walikuwa hawajui sababu ya wale watu kutembea gizani, sababu ya wale watu kuhangaika, sababu ya wale watu kuanguka, kufa kama wanadamu wengine, kuanguka kama wengine wanavyoanguka, ni kwa sababu walikuwa hawajui wala wafahamu. Lakini kama wangejua, kama wangefahamu, wasingeanguka, wasingetembea gizani na wasingeharibiwa na muharibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa hakujua kwamba kitakachomtoa Misri ni pigo ambalo limesababishwa na ile damu, ile kwamba sadaka watakayotoa ya damu, ile kwamba wale ile nyama na damu wapake kwenye vizingiti na mimo ya milango. Hakujua kwamba nitawatoa. Kwa akapambana na pigo la kwanza mpaka pigo la 9, bado miungu ya Misri haikuwaruhusu kutoka. Si kwamba Farao alikuwa anawazuia kutoka, no, kuna miungu ilikuwa inaachilia nguvu kwa Farao. Ndio maana kwenye ile Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 inasema kwamba nami nitapita usiku huu katika nchi ya Misri, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa Mungu alijua kwamba Farao kuwashikilia wana wa Israeli, Farao kuwatesa wana wa Israeli, Farao kuwahangaisha wana wa Israeli ni matokeo ya nguvu nyingine inayotoka kwenye miungu ya Misri inaenda kuachilia madhara kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ili watoke na kitu chao, ili wapate uhuru, ili wapate ukombozi, ili wapate kuinuliwa, ili wapate kukuzwa, ni lazima kwanza hukumu ifanywe kwa miungu yote ya Misri. Na Mungu akajua hakuna namna ya kuhukumu miungu ya Misri isipokuwa kwanza nimetoa sadaka ya mwili na damu. Ndio maana akasema chukua mbuzi, chukua mwanakondoo ukamchinje. Ukimchinja na yule mwanakondoo utamuita Pasaka. Ukimchinja nyama kuleni, damu pakeni kwenye miimo na vizingiti vya malango. Then roho ya uharibifu itakapoingia katika nchi ya Misri, ndipo itakuwa na ujasiri wa kupiga miungu ya Misri. Kwa bila damu, bila nyama, ile nyama, palikuwa hakuna pigo la wazaliwa wa kwanza, na palikuwa hakuna hukumu kwa miungu, na palikuwa hakuna ukombozi kwa wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Kwa Musa angejua tangu mwanzo, angeanza na ile kitu, ila hakujua. Na sababu hakujua, alikuwa anabahatisha. Mungu anamwambia hiki, anafanya akitegemea majibu, then anakumbuka hakuna jibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu na mwili wake vilitolewa kwa ajili ya kila eneo la maisha ya mtu. Amen.
Amen.
Na asubuhi ya leo kuna kitu ambacho nataka tuongee. Kuna mambo tutakumbushana. Nimekuwa nikiongea mara kwa mara kwenye kila tunaposhiriki meza ya Bwana, ila kuna jambo la msingi ambalo nataka nianze nalo siku ya leo. Amen.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba wa mwisho, hakumuumba wa kwanza. Hakuanza kumuumba mtu ndipo akaumba vitu. Aliumba vitu kwanza ndipo akaumba mtu. Kwa Mungu alimleta mtu duniani akiwa ana full package ya kila aina ya hitaji analolihitaji. Ndio maana kwenye Wafilipi 4 sura ya 19, kwenye Wafilipi sura 4 sura ya 19, Wafilipi 4:19 inasema, na Mungu wangu atawajalizeni katika yote mnayoyahitaji, and my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Na Mungu wangu atawajalizeni yote mnayoyahitaji kwa kadri, kwa kiwango cha utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Kwa Mungu hamjalizi mtu kwa kiwango cha mfuko wake. Mungu hamjalizi mtu kwa kiwango cha mshahara wake. Mungu hamjazi mtu kwa kiwango cha kipato chake cha biashara. Mungu hamjazi mtu kwa kiwango cha uchumi wa nchi fulani. Mungu hamjazi mtu kwa kiwango cha familia, uchumi wa familia alikotoka. Anamjaza kwa kiwango cha utajiri wake yeye katika Kristo Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio maana kabla hajamleta duniani mtu, aliumba kila kitu kwanza, then akamleta mtu ili kila anachokihitaji kiwepo kwenye maisha yake. Ila nitakwambia kuna mahali nataka nikupeleke, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kwa Mungu alikusudia mafanikio na maendeleo, kukua kwenye maisha, kwenye kila maisha ya damu, kiroho, kimwili, nafsi, roho na mwili, vyote vikue na viongezeke. Ndio maana alipomuumba mtu akambariki, sura ya 20, sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza sura ya 20 hadi 28, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sawa? Anasema be productive and multiply. Aliposema zaeni mkaongezeke, hakuwa anaongelea swala la kuzaa watoto peke yake, kuzaa kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Be productive and multiply. Zaeni mkaongezeke. Kwa maana nini? Alikuwa anagusa kila eneo la maisha ya mtu. Sasa angalia maelekezo na baraka na kumfanya mtu kukua na kuongezeka kulianza rohoni kwanza, kuanza mwilini kwanza, kuanza rohoni kwanza. Kwa hiyo shetani akitaka kukorofisha, atamkorofisha mtu rohoni kwanza kabla ya kumkorofisha mwilini. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ukisoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 hadi 17, baada ya Mungu kumfanya mtu kwa jinsi ya mwili, alichokifanya ni nini? Akatengeneza bustani, then akamweka mtu ndani ya bustani. Alitengeneza bustani, akamweka mtu ndani ya bustani. Amen.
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 Akamwambia ailime na kuitunza. Akamwambia mti wa uzima kuna matunda yake utakula, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ukila utakufa. Kwa alipopanda bustani ile akaweka miti mingi sana. Maana nini? Alimweka mwanadamu kwenye mazingira ambayo kuna kila kitu anachokihitaji ndani yake. Sikiliza, mahali ulipo kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Mazingira ambayo Mungu anakuweka kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini tutaenda taratibu, utanielewa. Shetani akajua, akatafuta namna ya kumdisconnect mtu na kumtoa kwenye bustani ya Eden. Ili nini? Ili asiwe na uwezo wa kupata kila kitu ambacho Mungu alikiweka kwa ajili yake. Amen.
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 Kwa sababu anajua kwamba kanuni na taratibu za kimungu zikiharibiwa, zikivurugwa, neema ya Mungu haifanyi kazi. Waebrania 4:16 inatuambia basi na tukikaribia kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa kwenye kila hitaji la mwanadamu, neema na rehema za Mungu ndizo zinazoingia kumsaidia apate vile anavyohitaji. Anasema basi na tukikaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia. Kwa kinachompa mtu msaada ni neema na rehema za Mungu. Lakini neema na rehema za Mungu, mahali ambapo kanuni na taratibu za kimungu zimeharibiwa, zimekorogwa, zimevurugwa, neema na rehema za Mungu hazitembei, hazifanyi kazi, haziingii kwenye maisha ya mtu na kuleta matokeo ambayo Mungu alikusudia yatokee. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu kabla mwanadamu hajaanza kumtumikia Mungu, kabla mwanadamu hajaanza kuitia jina la Bwana, Mungu alichokifanya cha kwanza ni nini? Alitengeneza bustani, akamweka mwanadamu ndani yake. Ili nini? Ili kila kitu mwanadamu asikose, anachokihitaji apate, anachokihitaji apate. Na shetani alijua njia mojawapo ya kupindua hiki kitu ni njia ya uasi. Petro wa kwanza, nani, Yohana sura wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana anatuambia dhambi ni uasi. Afanyaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo Mungu, shetani alijua kwamba nia ili neema na rehema za Mungu na ile baraka, ile nguvu ya Mungu iliyoachiliwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 isitende kazi kwenye maisha ya hawa watu, isizae matunda kwenye maisha ya hawa watu, ni kuleta nini? Uasi, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, unaona shetani anatokea, anauliza ati hiki ndicho ambacho Mungu alisema hivi na hivi na hivi. Waanza kuongea pale na shetani. Kwa mwanadamu alikubali afundishwe na shetani, kama vile ambavyo hata sasa jamii inaweza kukubali kufundishwa na shetani. Shetani haji kwa sura ya shetani. Shetani anakuja kwa sura ya mtu. Na saa nyingine anaweza akavaa vazi la kitumishi, akaachilia mambo ambayo ni ya kipepo, na watu kwa kudanganywa wakachukuliwa na ule udanganyifu. Kwenye Ufunuo inatuambia kwamba napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo kwenye zile jumbe za makanisa saba ambazo malaika saba walitumwa kwenye makanisa saba, Mungu anasema ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa maana ilikuwa ni kanisa, lakini ndani ya kanisa madhabahu iliyopo pale imewekwa kwenye ya kipepo na kuna kiti cha adui. Kwa nje watu wanaabudu, nje watu wanasifu, lakini kinachotoka, ile nguvu inayotoka pale ni nguvu ya adui. Kwa watu walidanganywa, wakadhani wako kanisani, wakadhani wanaabudu, wakadhani wanasikiliza mafundisho ya kweli, wakadhani wanafundishwa mambo ya mbinguni, kumbe wanafundishwa mambo ya kuzimu. Biblia inasemaje? Ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo inaweza ikawa kanisa, lakini pakawa na kiti cha enzi cha shetani. Shetani alifanya kitu, aliingia ndani ya bustani ya Edeni. Sawa? Shetani anaweza kaingia kanisani pia. Bustani ya Edeni ni mahali ambapo palikuwa pana uwepo wa Mungu. Mungu anakaa na mwanadamu, wanaongea pale. Palikuwa hakuna dhambi ndani yake, palikuwa hakuna kosa ndani yake, palikuwa hakuna uovu ndani yake. Ni mazingira ambayo Mungu ameyafanya pure and holy, lakini ndani yake adui aliingia na akaachilia mafundisho mengine. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho roho zidanganyazo zitachukua nafasi na patakuwa na mafundisho ya uongo, na wengine wengi, Biblia inasema watadanganywa. Yamkini wale wateuliwa, kwamba kuna watu walioteuliwa kabisa special kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, ila nao watadanganywa pia. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna kitu kipya kitaingizwa ndani yako ambacho the moment unasikia mafundisho ya uongo mahali popote pale, ndani yako italia alarm, ndani yako itapiga alarm na itakupa kujua kwamba hii hapa sio ya kweli, hii hapa sio sahihi, hii hapa ni boti ya kwenda, sio boti ya kwenda mbinguni, ni boti ya kwenda kuzimu, na utatoka kwa wokovu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautadanganywa katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani hatapata nafasi ya kukuhubiria katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa sikiliza. Mungu alimwambia Adam na Eva, nimekupa bustani utumie kila kitu, ila ndani yake kuna miti miwili, mti mmoja wa uzima, mti mmoja wa mema na mabaya. Amen.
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 Kwamba ukila mti wa uzima utaishi, ukila mti wa mema na mabaya utakufa hakika. Maana yake ni nini? Anakuambia kwamba ile nguvu na baraka na neema na kila kitu nilichokuachilia kwako, maisha haya nimekupa, mazingira nimekuweka, yote yanaamriwa na mti wa uzima. Ila unapotumia mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kila kitu kinapinduliwa. Amen.
Amen.
Kuna ugumu wa maisha utaanzia hapo.
Ndio maana walipokula ule mti wa mema na ule tunda, Biblia inasemaje? Ghafla akajikuta wako uchi. Maana kuna kitu kiliondolewa kwao, ule uwezo wa kiungu uliondolewa kwao. Michongoma na miiba, Biblia inasema itakuzalia. Haikuwepo kabla ya dhambi, ilikuja baada ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mapinduzi ya kiuchumi pia yalianzia pale. Amen.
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 Kwa shetani alijua njia mojawapo ya kuharibu uchumi wa mtu ni kuleta mauti kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya mauti kuna vitu viwili. Anasema utakapokula tunda la mti huu utakufa hakika. Ile kufa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kutengwa na uwepo wa Bwana. Kitu kutengwa na uso wa Mungu. Kutengwa na ile divine supply ya mbinguni. Kutengwa na aina ile ya maisha ambayo Mungu amekusudia. Sasa sikiliza. Ndio maana Yesu alipokuja, wanafunzi wake wakamwambia, Bwana tufundishe kusali. Anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, usitutoe vishawishini, utokane na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na enzi hata milele. Amen. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni, sawa, jina lako litukuzwe. Huko anakuja kusema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Kwake nini? Anataka kutuonyesha kwamba chanzo cha supply yetu hakipo duniani, kiko mbinguni. Chanzo cha supply, chanzo cha upaji, chanzo cha kupata kwenye maisha ya mwanadamu hakipo kwenye dunia hii, kipo mbinguni. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Then anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Anakuonyesha kwamba chochote unachokihitaji source yake haipo hapa, source yake iko mbinguni. Kwa jicho lako likitazama chanzo chako duniani, umeenda kwenye wrong source. Nenda kwenye right source. Right source iko mbinguni, haiko duniani. Amen.
Amen.
Kwa shetani cha kwanza alimharibu mwanadamu, akampa jicho lingine la kutazama chanzo cha duniani badala ya chanzo cha mbinguni. Ile maagizo ya Mungu yalipindishwa, yakaja maagizo ya kitu kingine. Kwa mwanadamu akafuata maagizo ya shetani aliyekuwa duniani pamoja na yeye, akaja kufuata maagizo ya Mungu aliyekuwa mbinguni, ambako ndiko chanzo kilipo. Amen.
Amen.
Mwambie mtikisa jirani yako, mwambie jirani, umesikia?
Jirani, umesikia?
Sema sala ya Bwana.
Sema sala ya
Unadhani kwa nini Yesu alitufundisha akasema Baba yetu uliye mbinguni? Unajua maana ya neno baba? Baba maana yake supplier, giver. Baba maana yake anayetoa, anayeshughulika na mahitaji yote ya watoto wake. Ndio maana wanasema hivi, kuwa baba sio tu kuzaa mtoto, kwamba umeweka mbegu ndani ya tumbo la mama ukapata mtoto afu unaitwa baba. Unaweza ukawa na mtoto afu usiitwe baba pia. Na unaweza ukawa hauna mtoto ukaitwa baba. Ndio maana si kila unayemwita baba ni baba yako mzazi kabisa. Baba ni wajibu, baba ni majukumu, baba ni kushughulika na mambo yanayomhusu mtoto wako kwenye kila eneo la maisha yake. Ndio maana saizi watoto wangu hawawazi wakiamka kwamba ninakula nini, mchana nitakunywa chai, nitakunywa chai. No, no, no. Nikiamka asubuhi nawaza leo tunywe chai na nini. Kinachopelekwa mezani ndicho wanachokula, kinacholeta ndicho wanachovaa, tunachoweka mezani ndicho wanachokunywa. They don't bother themselves kuanza kufikiri kwamba nakula nini, kwa nini? Sababu wanajua baba wanaye. Na Yesu alitaka twende kama watoto. Anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Akasema na yeyote atakayekuwa kama watoto hawa, ufalme wa Mungu utakuwa ni sehemu yake. Kwa sababu anajua kwamba unapokuwa mtoto mbele za Bwana, unamweka Mungu kama chanzo chako, Mungu kama supplier yako, Mungu kama divine helper wako. Yeye ndio source ya kwako.
Amen.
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 Kumwambia jirani, chanzo cha maisha yako, chanzo cha jawabu lako halipo kwenye biashara yako, halipo kwenye mshahara wako, halipo kwenye akaunti yako ya benki, halipo kwenye kiwango cha pesa unachotaka, halipo kwa watu waliokuzunguka.
Jirani, chanzo cha maisha yako, chanzo cha jawabu halipo kwenye biashara halipo kwenye mshahara Halipo kwenye akaunti yako ya Halipo kwa watu wanaokuzunguka.
Mwambie lipo mbinguni.
Liko mbinguni.
Lipo mbinguni.
Liko mbinguni.
Ndio maana Wafilipi anasema na Mungu wangu atawajalizeni mahitaji yenu yote, atawajalizeni kwa kadri ya utajiri wake. Sikiliza, tusipobadilisha mindset tukaanza kuangalia chanzo cha mbinguni, hatutapiga hatua parefu. Amen.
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 Hakuna kanuni yoyote ya duniani Itakayomfanikisha mtu kwenye kiwango cha juu zaidi ya kanuni za mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema baba yetu, make sosi, chanzo chetu. Amen.
Amen.
Uliye mbinguni, make anakuambia hicho chanzo hakipo duniani. Baba yetu, chanzo chetu, supplier wetu, helper wetu, giver wetu, uliye mbinguni, make hauko duniani. Ndio maana Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwako Bwana, ulioziumba mbingu na nchi, usiyelala, usiyosinzia, usiyeacha mguu wangu usogezwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nini? Maana tusitegemee nature, tusitegemee mazingira, tusitegemee asili ya duniani kusukuma maisha yetu. Amen.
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 Watu kwenye Biblia walioishi maisha ya ushindi kwenye kila eneo la maisha yao walikuwa hawaangalii chanzo cha duniani, wanaangalia chanzo chao ni mbinguni. Ndio maana mahali walipokosa usafiri walifika mahali wanakokwenda bila kujua, bila kuwa na hivi vyanzo vya kawaida. Walipohitaji chakula walipewa chakula, walipohitaji vinywaji walipewa vinywaji. Ndio maana wana wa Israeli Mungu alipitisha jangwani ili nini? Ili kubadilisha mindset zao, sababu walipokuwa Misri wamekaa sana Misri miaka 430, kwa mindset zao zimekaa zikitambua kwamba Misri ndio chanzo chao. Wanategemea mkate wa Misri, wanategemea msaada wa Misri, wanategemea ardhi ya Misri. Biblia inasema hivi, palikuwa na njia ya shortcut ambao angetumia muda mfupi sana kuingia nchi ya ahadi, ila Mungu akamwambia Musa, usipitishe hiyo njia, wapitishe njia ya bahari ya Shamu, wapitishe njia ya jangwani. Ili nini? Ili abadilishe mindset yao, abadilishe mtazamo wao, ili wajue kwamba chanzo cha maisha yetu hakiko duniani. Ndio maana Biblia inasema aliwalisha mana miaka 40, walikula mana ina kila siku. Na ndio maana akamwambia msiokote vya siku mbili, okota cha siku moja. Aliyeokota kingi akaweka cha kesho, akiamka kinachacha. Si kwamba kilichacha sababu kiwake haiwezi kuhifadhika. No, no, no. Alikuwa hataki Mungu wategemee tena kesho kwenye chanzo kingine. Ndio maana ikifika Ijumaa anawaambia okoteni vya siku mbili, ili nini? Na siku ya Bwana msitoke kuokota mle. Kwa walikuwa kuna siku moja kwa wiki wanaokota vya siku mbili, ila siku nyingine wakiokota vya siku mbili vinaharibika. Amen.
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 Na aliyekuwa anaokota kingi anakula mpaka kikisha ndo anasikia ameshiba. Bila kuisha hasikii kushiba. Anaokota kidogo akimaliza tu ameshiba. Ili nini? Ili mwanadamu ajue kwamba utosherevu uko kwa Mungu peke yake.
Amen.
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 Aliwaambia mnaokota kwa ajili ya siku moja, na kila mmoja achukue sawasawa na kiwango chake cha kula. Mtu alikuwa anachukua kikubwa, akiacha kula ana bahashibi mpaka kimeisha. Akimaliza anasikia kushiba, akibakisha anasikia njaa. Aliyekuwa anaokota kidogo, akila kidogo, akimaliza ameshiba. Ili nini? Wajue kwamba utosherevu hauko kwenye duniani, utosherevu uko mbinguni peke yake. Mimi Mungu ndio ninaweza nikatosheleza haja ya moyo wa mtu. Na ndio maana anasema na matamanio ya moyo wa mtu na matarajio, and the expectation of the righteous shall never be cut off, kwamba matarajio mwenye haki hatakatishwa. Hakuna namna ambavyo matarajio ya mtu aliye katika Kristo Yesu mwenye Roho Bwana ndani yake yatakatishwa na namna yote ile, sio mazingira, sio mwanadamu, sio hali ya kiuchumi, hali yoyote ile Mungu ataikamilisha na kuitimiza katika Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema utupe leo chakula chetu cha kila siku. Maana nini? Mungu anataka kila siku. Hakusema utupe leo chakula cha wiki nzima, sio cha mwezi, no, no, cha kila siku, akimaanisha kila itwapo leo mwanadamu aendelee kumtegemea Mungu, mwanadamu aendelee kukaa na Mungu, mwanadamu aendelee kumtumainia Mungu. Jicho lake kila itwapo leo lisiondoke kwake. Sikiliza, ndio maana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, afanye mwanadamu kwa kimbilio lake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona fursa wakati zinapokuja. Hataona, Biblia inasema hataona fursa. Maana nini? Anakuwa blinded kwa sababu jicho lake, sikia, jicho lako ukiweka kwa mwanadamu linakuwa limited kuona fursa.
Ili alikupeleka kwa Mungu linakuwa unlimited kuona fursa, sababu Mungu ni mkubwa. Mungu ametawala dunia nzima, Mungu anamiliki dunia nzima, yupo kila mahali, anaweza kageuza chochote kikawa namna yote, jinsi yoyote. Cause the moment unastiki jicho lako kwa Mungu peke yako, possibilities zote, kila mahali inawezekana, kila kitu kinawezekana, kila jambo inawezekana, sababu kwake hakuna lisilowezekana. Ila the moment unaweka jicho lako kwa mwanadamu, kuna mambo hayatawezekana, kuna vitu havitaenda, kuna namna hautapiga hatua, sababu katika jinsi ya duniani kuna limitations. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza, shetani alichowinda ni kumdisconnect mtu kutoka kwenye chanzo chake, kumdisconnect mtu kutoka kwenye supply ya mbinguni, kutoka kumwona Mungu na kwa jicho la rohoni. Ili nini? Ili Mungu na mwanadamu watengane, mwanadamu akose chanzo chake ambacho ni cha mbinguni, aanze kutegemea dunia, akose supply ya mbinguni, aanze kutegemea supply ya duniani, akose mkate wa kila siku kutoka kwa Bwana, aanze kutegemea mkate wa kila siku duniani. Na Mungu akamwambia, maadamu umechagua upande huo, nisikilize mwanadamu vizuri, huko duniani kwenye chanzo chako ndani yake kuna michongoma, ndani yake kuna miiba. Huko duniani kwenye chanzo chako kipya utakula kwa jasho, ndio sheria. Huko duniani kwenye chanzo chako kipya hautapata mkate wa kila siku, utapata mkate wa leo, kesho umekosa, leo kesho umekosa, leo kesho umekosa. Amen.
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 Kwa adui alichokifanya, alimdisconnect mtu kutoka kwenye right source, akamconnect kwenye wrong source, akamdisconnect mtu kutoka kwenye right supply na right supplier, akampeleka mtu kwenye wrong supply na wrong supplier, akamdisconnect mtu kutoka kwenye kupata mkate wa kila siku, akampeleka kwenye kukosa mkate wa kila siku. Amen.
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 Kwa hiyo chanzo cha ukata, chanzo cha umaskini, chanzo cha kupigika, chanzo cha maisha magumu, chanzo cha kusota, chanzo cha shida, chanzo cha kila kitu kibaya ilikuwa ni uasi uliotokea kwa mwanadamu. Amen.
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 Sababu nimesema kifo maana yake nini? Ina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutengwa na ulimwengu wa roho. Unatengwa na nini? Unatengwa na supply yako, unatengwa na mahali ambapo ulikuwa umeconnect kupata. Ni sawasawa na darasa kikukatia maji, utakosa maji ya kunywa, maji ya kutumia ndani. Sababu nini? Wamekata, wamedisconnect. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nini? Kutengwa kule kulikuwa ndio msingi wa umaskini, kulikuwa ndio msingi wa kusota. Unajua watu wengi wanajiulizaga kwa nini watu wakiamua kumtumikia Mungu wanafanikiwaga? Kwa sababu wameamua kuconnect na right source. Wanaita, wakiita uhitaji wao, wanaangalia mahali unakotoka na wanajuta wanapata mkate wa kila siku. Ndio maana kila mtu ambaye ameokoka, maisha yetu yanakuwa tofauti sana tunapookoka. Na ndio maana ukiokoka, kitu cha kwanza lazima uhamishe jicho lako. Ndio maana kwenye Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17 unatuambia kwamba tazama, inasema hata imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Anategemea kila anayekuwa ndani ya Kristo asikumbuke ya kale yake, asiendeshe maisha kama vile hajaokoka alivyokuwa anaendesha mwanzo. Lazima uendeshaji wa maisha yake ubadilike, uwe tofauti. Na lazima atazame make nini? Atazame mapya, asitazame ya zamani. Atazame chanzo kipya, asitazame chanzo cha zamani. Aite upaji mpya, asite upaji wa zamani. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili ni uharibifu. Jambo la pili ni uharibifu. Jambo la pili ni uharibifu.
Chanzo la pili ni uharibifu. Jambo la pili ni uharibifu. Jambo la kwanza ni kutengwa. Jambo la pili ni uharibifu, au nisema kuharibiwa au kuwa denatured. Kuharibiwa ile asili ya kwako, kuharibiwa kitu fulani kilichokuwa ndani yako. Amen. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa alimuumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mtu kwa sura yake. Anasema wakatawale, maana ni watawale kama sisi tunavyotawala. Kwa sababu wana sura yetu na mfano wetu. Sikiliza, Mungu asingemwambia mwanadamu akamiliki na kutawala kama hajaumbwa kwa sura yake na mfano wake. Na alipomwambia mtu amiliki na kutawala ni kwa sababu aliwekewa nature ya Mungu ndani yake. Na ile nature unaiona kwamba Adam alipopewa bustani akaletewa wanyama, Biblia inasemaje? Akaita wanyama wote majina, na kila jina aliloita mnyama ndilo lililokuwa. Kwa Adam hakukosea. Kwa lugha nyingine kwamba alikuwa anaoperate kwenye frequency za Mungu kama vile vile ambavyo Mungu anaoperate, kwa sababu aliumbwa kwa sura yake, akaumbwa kwa mfano wake, akapewa amiliki na kutawala kama Mungu anavyomiliki na kutawala. Kwa Mungu alikusudia mwanadamu aishi duniani hapa kwenye mfumo wa kimaisha kama Mungu, aende kama Mungu, atembee kama Mungu, akae kama Mungu, aongee kama Mungu, aoperate kama Mungu. Kwa hiyo kama Adam alikuwa akiita jina ndio linalokuwa, Mungu alimweka mwanadamu ili nini? Ili awe co-creator. Tunaelewana? Awe ni muumbaji mwenza, awe ni mrekebishaji mwenza, awe ni mtengenezaji mwenza.
Amen.
Ndio maana Adam alikuwa akisema wewe ni simba nakuwa simba, wewe ni fisi nakuwa fisi, wewe ni mtu nakuwa mtu. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Wewe ni mwanamke. Mungu akumwambia Adam kwamba hivyo ni mwanamke. Soma Biblia yako. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Ila Mwanzo sura ya kwanza Biblia inasemaje? Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba, si ndio? Kwa jinsi ya mwili akamleta Adam, pup, huyu hapo. Then anatolewa ubavu anawekwa hapo, anakuwa mtu. Adam anashuka anamwangalia mtu kama yeye. Akimwangalia, akamwangalia, Mungu akamwambia huyu ni mwanamke. No, no, no. Akasema utaitwa mwanamke kwa kuwa umetolewa katika mwanaume. Nani alimwambia Adam? Nani alimwambia Adam? Eh? Nani alimwambia Adam? Kwa Mungu alikusudia mwanadamu awe na uwezo wa kureprogram maisha yake, kuredesign maisha yake. Ndio maana alimwambia bustani uilime na kuitunza. Maana namna yote utakavyotaka kuweka maisha yako yawe, hivyo ndivyo utakavyoyaweka. Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka ndani ya bustani akamwambia nimekupa uilime na uitunze. Maana nini? Uwe co-creator na mimi. Chochote utakachotaka kukiwepo humu bustanini kitakuwa. Maana nini? Ungeshika mic hii ukamwambia kuanzia sasa uwe gari, inakuwa gari. Ungeshika mti ukamwambia kuanzia sasa utoe matunda, utatoa matunda. Kwa sababu nimekufanya uwe co-creator na mimi. Nini? Uilime na kuitunza. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Unajua maana nini? Nikikupa shamba ulime na kutunza, maana utapanda unachotaka kupanda, si ndio? Utapalia kwa muda wako, kwa style unayotaka wewe. Amen?
Amen.
Amen.
Amen?
Amen.
Kwa shetani hicho kitu aliharibu. Hicho kitu shetani aliharibu kwa sababu alichokuja, ile dhambi alichokuja kufanya iliua huo uwezo ndani ya mtu, ikaua hiyo asili ndani ya mtu. Sababu Biblia inasema kwamba ghafla akajikuta wako uchi, kwamba ule uwezo waliokuwa nao ulivuliwa kwao, ukaondoshwa juu yao, ukaondoshwa na ndani yao, wakabaki ni watu wa kawaida. Hawana uwezo wa kuumba chochote, hawana uwezo wa kubadilisha chochote, hawana uwezo wa kuleta chochote kuwepo kutoka kwenye kutokuwepo, hawana uwezo wa kuleta matokeo yote ambayo Mungu ambao wanataka yatokee kwenye maisha yao. Walikuwa hawana uwezo. Ndio maana anasema kwa sababu hamna uwezo, imichomwa maibeta wote. Kwa maana ni make yatakuwa yanatoka yanayo tayari mambo ambayo hamjayataka kwenye maisha. Aliwaambia hivi, michongoma na miiba itakuzalia. Ita make ni wakati ujao. Haikuwepo kipindi cha uumbaji, haikuwepo wakati wanaishi ndani ya bustani, ilikuja kama matokeo ya dhambi. Anamwambia hivi, kuna vitu vitakuwa vinatokea kwenye maisha yako ambavyo wewe hautaki vitokee, vitakuwa ni vibaya ambavyo hauvipendi, hauvitaki, ila vitakuwa vinatokea. Kwani kwa sababu ile asili ya kwako niliyokuumba nayo ya kuleta kwenye uwepo kile unachotaka kiwepo haipo ndani yako.
Imekufa ndani yako, imeharibiwa ndani yako, imeondoshwa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani akitaka kumkandamiza mtu, kumpa mtu msoto na uzito na ugumu kimaisha, ataleta mauti kwenye maisha yake, ataleta uasi kwenye maisha yake, ili ule uasi ulete mauti. Mauti inakuja na vitu viwili, inaita kutengwa na inaita uharibifu pia. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kwa sasa jambo litakaloleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu ni lile jambo ambalo litaondoa kile kitu kilicholeta madhara, si ndio? Si ndio?
Amen.
Sasa angalia, Adamu wa kwanza aliharibu. Yesu, Biblia inasema kwamba Adamu, Yesu ni, Biblia inamuita Yesu ni Adamu wa pili. Kwa nini? Sababu amekuja kurejesha kile kilichoharibiwa na Adamu wa kwanza. Amekuja kukaa kwenye nafasi ya Adamu yule yule ambaye mwanzo aliharibu. Kwa hiyo Yesu anakuja kupambana na kile kitu ambacho kiliharibiwa mwanzo ili kirudi tena. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Amekuja kurejesha. Ndio maana nasema nimekuja kurejesha kile kilichopotea. Kwa kuna kitu kilipotea dhambi ilipoingia, uasi ulipoingia, kuna kitu kilipotea. Mimi Yesu nasema nimekuja kurejesha kile kilichopotea. Kipi kilichopotea? Kwanza, kukuunganisha na sosi yako, kukuunganisha na upaji ambao unatoka kwenye sosi, kwenye chanzo chako, kukuunganisha na mahali ambapo hapakomi, hapakwami, hapashindwi, ambapo ni mbinguni, kwenye chanzo cha kila kitu duniani. Lakini pia kukuunganisha na bomba ambalo lina supply kila siku mkate wa kila siku kwenye maisha yako, kukuunganisha kwenye maisha ya kutokukosa, maisha ya utosherevu, maisha ya kujazwa, maisha ya kuongezeka, ya kukua, maisha ya kuongezeka. Ndio maana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemee Bwana, amfanyie Mungu kwa kimbilio lake. Asema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, asiye katika baraza la wakosaji, asiende katika njia wenye mizaha. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati wake, hautapukutisha majani wakati wa hali ujapo, utazaa matunda kwa wakati wake, na kila atakachokifanya kitafanikiwa. Kwani kwa sababu unapompa Yesu maisha yako, unaunganishwa na chanzo ambacho hakina kukosa, hakina kukwama, hakina kupungukiwa, kina supply daily need ya maisha ya mtu kila siku itwapo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukishaokoka wewe ni mtu mwingine, umeunganishwa na kitu kingine ambacho ndani yake kuna uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani, na giza haliwezi kushinda.
Amen.
Sikiliza, msalaba umekuja kutupa maisha mapya katika Kristo. Wewe haujifikirii kwamba Biblia inasema hivi kwenye Yohana sura ya kwanza kwamba Yesu ndani, kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ndani ya huyo neno kulikuwa kuna uzima. Huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ilikuwa ni nuru ya watu. Then kwenye Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13 kusoma mpaka 16 17 huko, anasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa yeye ndani yake ulikuwa uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Then sisi ni nuru ya ulimwengu. Kivipi? Kwa sababu tunaunganishwa kwenye mwili wake. Tunakuwa ni sehemu ya mwili wake. Tunapokula mwili wake na kunywa damu yake, ile nuru ya kwake ambayo ina uzima ndani yake inaingia ndani yetu kwa njia ya mwili wake na kwa njia ya damu yake, inatufanya na sisi kuwa nuru mahali popote tulipo. Na mahali popote tulipo, ile nuru ya kwetu inang'aa gizani, na hakuna aina ya giza ambayo inaweza ikakushinda kwenye eneo la maisha yako. And that is your portion in Jesus name. Unaposhiriki leo meza ya Bwana na kula mwili wake na kunywa damu yake, ile nuru ya Kristo iliyowekwa ndani yake aliyoibeba kipindi kile alipokuja duniani itaingia ndani yako, na kuanzia leo mahali utakapopakanyaga nuru yako itang'aa na itaonekana, na hakuna giza litakalo kushinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila giza litakapokuja kwako litakimbia lenyewe kwa jina la Yesu. Litakosa mahali pa kutua kwa jina la Yesu. Litakosa mahali pa kukaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Litakosa mahali pa kujifunua kwenye maeneo ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Riko seyanda raposekata rapandozia reketesea rapatosaka. You better understand, ni vizuri uelewe, kwa sababu Matokeo ya kuzaa haya mambo kwenye maisha yako yanategemea sana na kiwango chako cha kufahamu. Isaya anatuambia watu wamechukuliwa mateka na watu wao wenye cheo wamepelekwa utumwani na mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4 anatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kwamba kwa kumkosa Mungu, no, no, no. Si kwamba hawajaokoka, no, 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 no. Si kwamba hawana neno, no, no, no. Ila ufahamu ndani ya neno walilolipata unaleta, ukikosekana ufahamu unaleta mauti kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao, ila uzima unaachiliwa kwao. Sikiza, anaposema kwamba watu wangu wanaangamizwa, maana kuna aina ya mauti inaachiliwa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao kwa sababu ya kukosa maarifa. Yale maarifa nini? Anasema ndani yake ndipo ulikuwa uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru inaangaza gizani giza. Kwa unapopata mwili wa Kristo na damu ya Kristo, kuna ile nuru inaingizwa ndani yako. Mahali unapokanyaga kuna uzima unaachiliwa ndani yako. Ndio maana anasema kwamba na lolote utakalolifanya itafanikiwa. Lolote utakalolifanya, maana utakalogusa mkono wako kulifanya inafanikiwa, ni sababu ule uzima ulioko ndani yako, unapogusa kitu ukiwa na consciousness ya kwamba mimi ni karia ya nuru ya Mungu, mimi ni karia, ni mbebaji wa nguvu za Mungu, ni mbebaji wa nuru ya Kristo, ni mbebaji wa uwepo wa Bwana, ni mbebaji wa ile nuru inayong'aa gizani ambayo giza haliwezi kuishinda. Hakuna mauti itakayoweza, kwa sababu mauti yoyote kwenye eneo lolote, hiyo mauti inatoka kwenye ufahamu wa giza. Sababu Yohana 10:10 inasema shetani anakuja ili aibe, ili achinje, ili aharibu, ila mimi Yesu nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa unapombeba Yesu kwa njia ya mwili wake na kwa njia ya damu yake, unapokanyaga na unaposhika ule uzima tele wa Kristo, unaingia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kuanzia leo unaposhiriki meza ya Bwana, kula mwili wake na kunywa damu yake, hakuna mauti itakayogusa biashara yako, hakuna mauti juu ya uchumi wako, hakuna mauti juu ya afya yako, hakuna kiungo cha mwili kitakachokufa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, sometimes nikisoma Biblia unacheka, sababu Mungu ametupa ushindi kwenye kila eneo la maisha. Hakuna kiungo chako kitakachokufa unaposhiriki meza ya Bwana.
Amen.
Hakuna figo kuugua mpaka siku unaondoka duniani.
Amen.
Hakuna shida ya moyo mpaka siku unaondoka duniani.
Amen.
Hakuna shida ya mapafu mpaka siku unaondoka duniani.
Amen.
Hakuna shida yoyote itakayoua kiungo chochote cha mwili wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaposhiriki meza ya Bwana, unapokula mwili wake na unapokunywa damu yake, ule uzima unaingia ndani yako. Ndio maana Mungu akasema atakuwa na uzima wa milele. Akae ale mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Nitakaa ndani yake na atakaa ndani yangu. Unapokula meza ya Bwana siku ya leo, uzima wa Mungu unaingia ndani yako. Hakuna mauti itakayogusa eneo lote la mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you dear Lord Jesus.
Amen.
Thank you dear Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
Na kwa hiyo si tu uponyaji wa roho na mwili na nafsi, ila pia hadi kwenye uchumi. Amen.
Amen.
Mungu yuko interested na uchumi wa watu. Ndio maana waraka wa tatu wa Yohana ina sura moja tu, ule mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yesu alijua kwamba wanadamu wamenyang'anywa kitu cha kiuchumi. Ndio maana kwenye Wakorinto Paulo anatuambia kwamba japokuwa Yesu alikuwa tajiri, ila alikufa kama maskini ili sote tuwe matajiri kwa maskini wake. Pale msalabani alipotoa mwili wake akaitoa na damu yake, alikuwa analeta uponyaji pia kwenye swala zima la uchumi, sababu alijua kilichomtenga mwanadamu ni ile dhambi iliyoingia, iliyomdisconnect na source yake, iliyomdisconnect na chanzo chake cha upaji, ikamdisconnect na uwezo wake wa kuomba kutoka mbinguni. Anapokula mwili wangu na anapokunywa damu yangu, anapokubali kazi ya msalaba, anaunganishwa na mbingu pia, anaunganishwa na Baba aliyeko mbinguni, anaunganishwa na chanzo kilichoko mbinguni, anaunganishwa na divine supply. Na alijua kwamba lazima tuwe matajiri, lazima tufanikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapompa Yesu maisha yako, unaunganisha kwenye chanzo kile ambacho kinajaza mahitaji yako, si kwa kadri ya mshahara wako, si kwa kadri ya uchumi wako, si kwa kadri ya kipato cha biashara yako, bali kwa kadri ya utajiri wake Mungu mwenyewe. Na Biblia inasemaje? Dunia ni mali ya Bwana Nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa kila kitu wanasema fedha na dhahabu pia ni mali ya Bwana, vyote ni vya Bwana. Kwa Mungu anakujaza kwa kiwango cha utajiri wake, sio kwa kiwango cha kipato chako, kwa kiwango cha utajiri wake, sio kwa kiwango cha biashara yako. Ndio maana haijalishi biashara zetu ni ndogo, tutaishi viwango vikubwa. Haijalishi haziingizi faida, tutaishi juu. Sababu Biblia inasema adui atakapokuja kama mkondo wa mto ufurikao, Mungu atainua standard kinyume na ule mkondo wa adui. Riko sayandaramba rapose kataya. Thank you dear Lord Jesus. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi biashara zetu ni ndogo, chanzo chetu kiko kwenye biashara. Kwa jicho langu haliko kwenye kipato cha biashara yangu, jicho langu liko kwa Mungu mwenyewe. Kama ni mahali ambako Mungu ananipitisha kwa wakati huu ili nijifunze mambo, nitakaa pale akiniwezesha kwa namna nyingine. Lakini kama ni mkono wa adui umekaa pale kwenye biashara yangu ili isikue, naposhiriki meza ya Bwana, mwili wake na damu yake, ninajiunganisha mimi na kila kinachonihusu. Kwa biashara yangu inaunganishwa na mbinguni, uchumi wangu unaunganishwa na mbinguni, mawazo yangu yanaunganishwa na mbinguni, kazi yangu inaunganishwa na mbinguni, kipato changu kinaunganishwa na mbinguni. Kwa nitajaliziwa, nitajazwa, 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 nitajazwa na sitapungukiwa na kitu. Ndio maana Daudi akasema, Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Kwa sababu amejiunganisha na chanzo kilicho sahihi. Raposayandaramba rikasataya rikakandoramba ritoseketaya rapatosekanda rikandorobosi. Thank you dear Lord Jesus. Thank you dear Lord Jesus. Thank you dear Lord Jesus. Kwa haraka haraka, mambo ambayo damu inafanya, mambo ambayo damu inafanya, mambo ambayo damu inafanya. Sasa sikiliza, kwa nini shetani alimdisconnect Adam? Ni kwa sababu mafanikio yote ya maisha ya mwanadamu kwenye kila eneo la mwanadamu, chanzo chake kwanza ni rohoni, sio mwilini. Na ndio maana Mungu alijua, hakusubiri Adam aje kwa jinsi ya mwili ili ampe maelekezo, wala ampe baraka. Alijua mwili wa mwanadamu hauna uwezo wa kubeba nguvu ya kumfanikisha mtu. Sikiliza, aliposema kwamba Mungu akawabariki, Mungu akawaambia kazaeni. Ile neno alisema akawabariki ni kwamba kuna kitu alideposit ndani ya mtu, kuna nguvu aliiweka ndani ya mtu ili isukume mambo kwenye maisha yake. Aliachilia nguvu. Ndio maana ukienda kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18 unasema kwamba bali mtamkumbuka, na kwamba nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri ili kulifanya imara agano lake. Kwa alipowaambia zaeni mkaongezeke pesa, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia. Kwa aliwabariki kwanza, then akawapa na maelekezo. Kwa ndani ya mwanadamu aliyekuja kwa jinsi ya rohoni, ndani ya akavaa mwili, alikuwa na full package ya nguvu kamili ambayo inamfanya apite kwenye kile eneo la maisha yake na atoke akiwa mshindi. Kwa nini? Sababu alijua ndani yake kuna ile divine nature ya Mungu. Kwa nini? Sababu sikia, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, sikia kitu utalisikia vizuri na uelewe. Katika ulimwengu wa roho, roho haziangalii sura ya mtu, roho haziangalii sura ya mtu, roho zinaangalia kiini cha mtu, haziangalii sura ya mtu, zinaangalia kiini cha mtu. Ndio maana shetani alijua ili ni mharibu mwanadamu inabidi ni mdisconnect na kiini chake. Anapokuja roho zinapokuja zinaangalia ile essence ya kwako, zinaangalia ile source ya kwako, zinaangalia ile nature ya kwako, haziangalii sura ya mtu. Na ukitaka kujua, soma Biblia yako kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kwanza mstari wa kwanza. Mungu alimwambiaje Samueli? Utamlilia Samueli hata lini? Mimi nimemkataa. Ukienda mbele mstari wa 7, alipomtuma aende kwenye nyumba ya mzee Yese, akamwambia kule nimepata mfalme. Alipopita Eliabu mtoto wake wa kwanza, Samueli akasema huyu hakika Bwana amemchagua kuwa mfalme juu ya Israeli. Mungu akamwambia no, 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 no. Mimi nimemkataa Eliabu asiwe mfalme kwangu, sababu mimi Mungu siangalii wanadamu mnavyoangalia, siangalii uso wa mtu, siangalii nje kwa mtu, siangalii urefu wa mtu. Sababu Samueli aliyemwangalia, Biblia inasemaje? Aliona urefu wa Eliabu, akaona sura Ya Eliabu, akaona umbo la Eliabu, akasema hapa Mungu amepata mfalme. Mungu akamwambia, mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia, ninaangalia moyo wa mtu. Kwa Mungu roho yoyote inapokuja kwa mtu inaangalia essence ya kwake, inaangalia kiini cha kwake, inaangalia kile kilichoko ndani yake, sio kilichoko nje yake. Na Mungu alijua kwamba shetani alijua, ndio maana akamdisconnect Adam kwangu, na mimi Mungu ili nimsaidie mwanadamu nitaleta tena DNA ya kwangu, ili anapokunywa damu yangu, ili anapokunywa damu yangu, damu yangu ingia ndani ya damu yake, awe na nature ya kwangu, awe na DNA ya kwangu, awe na asili ya kwangu, awe na kiini cha kwangu, ili roho inapokuja kutaka kuleta msaada ione kile kiini ambacho ni cha kwangu na impe msaada. Ndio maana hakuna mtu yoyote atakayetaka kufanikiwa bila kutumia damu. Hayupo, hayupo. Awe ni kwa Mungu au ni kwa miungu mingine. Hakuna mwanadamu yoyote atakayefanikiwa kwenye maeneo ya maisha yake bila kutumia damu, hayupo. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, wakati Mungu anamfukuza mwanadamu nje ya bustani, Biblia inasemaje? Alichinja mnyama akamvisha ngozi. Anafanya kitu gani? Akaona mwaga damu, anamwaga damu ili anapokuja kwangu tena, sababu mimi na yeye tumeseparatiwa, tumetenganishwa. Anapohitaji msaada kwangu mimi Mungu atumie damu ili nikitazama damu nipate kumsaidia. Na ndio maana kuanzia pale ile Mwanzo sura ya 3, kuanzia pale Mungu alipochinja mnyama akawavisha ngozi, alipomwaga damu, kuanzia pale kila aliyeenda kwa Mungu alikuwa anatoa sadaka damu, anatoa sadaka damu ili apate msaada katika Mungu, kwa sababu ulimwengu wa roho hauangalii kwa nje, hauangalii sura ya mtu. Ndio maana ni hasara kubwa sana ukitegemea kwamba Mungu atakusaidia kwa kukuhurumia. Never. Mungu hamsaidii mtu kwa kumhurumia. Kuna watu wengi sana Mungu angekuwa amesaidia. Imagine mtoto amezaliwa, ametupwa, bado kanalia kale nga nga nga, kakikosa mtu wa kukasaidia, kukatoa na kukatunza, si kanakufa. Imagine vita, nenda Kongo, nenda Somalia, nenda wapi, kuna watoto wadogo hawajui chochote, hawana wamezi. Angalia vile vita vya Israeli na wale watu gani wale na Hamas. Angalia jinsi wanavyoharibiwa, watoto wanakufa wangapi. Mungu angeweza kuwasaidia kwa huruma yake, lakini sikiliza, Mungu ana kanuni. Mungu hawezi kupingana kanuni zake. Hamsaidii mtu sababu ya kwamba labda unahurumisha sana, unasononesha sana, uso wako umejikunja kwamba yani unatembea ni kinyoronyoro kwamba ni Mungu mimi. No, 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 no. Sikiliza, utakaa kwenye sympathy, utakaa kwenye kile unavyotaka, utalia mchana usiku, ila kanuni za kwake zisipokaa kazini, my friend, hautatoboa. Na sikiliza, ukitaka kutoboa, hakuna kutoboa mpaka umetumia damu. Mpaka umetumia nini? Damu. Sababu hata roho zikiingia mahali zinaangalia damu kwanza. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, usiku huu kuna roho zitapita ndani ya nchi ya Misri, zitakuwa zinaangalia damu mpaka kwenye mimo ya milango na vizingiti, ili zikishuka ndani ya Misri zinaangalia damu, zinaruka, zinaangalia damu, zinasikiliza. Uharibifu ukija, usipoona damu kwako unapiga. Wokovu pia ukija, usipoona damu kwako unakuruka. Kwa utaamua mwenyewe uchukue na kitu gani? Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza, damu inatufunika. Amen.
Amen.
Damu inatufunika. Damu inatufunika. Damu inatufunika. Kwa nini damu inatufunika? Kwa sababu roho haziangalii, hazimwangalii mtu, zinaangalia damu. Na Mungu alijua sisi tumetenda dhambi, tumefanya dhambi, tuna makosa, tuna uovu, akatoa damu yake ili tunapoenda kuhitaji msaada kwake, tunaenda kwa damu ya Yesu. Tunaenda kwa damu ya Yesu. Mungu anapotutazama hatuoni sisi, anaona damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Soma Biblia yako kipindi cha Agano la Kale. Mungu alipomwambia wajenge hema, wakaweka sehemu ya nje, sehemu ya ndani, ua wa ndani na patakatifu patakatifu pale ndani zaidi kwenye sanduku la agano. Angalia kwa wanaingiaje. Walikuwa wanachinja kwanza wanyama, wanatoa sadaka ya damu, wanachukua ile damu wanaenda wananyunyiza kwenye madhabahu kwanza. Ili nini? Ili kutafuta msaada, damu iwasaidie, damu iwawakilishe, damu iwasemee, damu iwatetee. Ndio maana katika ulimwengu wa roho, my friend, jifunze kutumia damu ya Yesu, sababu hakuna mpenyo bila damu kuingia kazini, na hakuna mwanadamu anaweza kupata msaada wa kiroho bila damu, sababu roho zinakuwa activated kwa damu. Damu inapomwagika ndio zina activate roho zingie kazini na kumsaidia mtu, na hakuna mwanadamu ambaye anafanikiwa kwenye eneo la maisha yake kutokea mwilini. No, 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 no. Lazima atokee rohoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, kwa sababu zinaangalia roho, ukienda kwa mwili zinakukataa. Mungu akatoa damu yake ili tunapoinywa inaingia kwetu, inaweka alama kwetu, inakuwa ni ishara kwetu. Ili nini? Ili tunapotembea mahali, tunapoonekana mahali, roho zikiingia kwa ajili ya msaada, badala ya kutukataa zinatukubali, badala ya kutukataa zinatupokea. Amen.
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 Na kuanzia leo unaposhiriki meza ya Bwana, ukala mwili wake na kunywa damu yake, damu ya Yesu itakufanya kupokelewa na kusaidiwa na Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kila kinachokuhusu, sikiza, kukataliwa itakuwa ni mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Kukataliwa itakuwa ni mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mahali utakapoenda ukakataliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakapofika roho itaona damu ya Yesu ambayo inakupa kibali mahali unapotaka kuingia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hujajiuliza, umesema mimi na roho ya kukataliwa. Kwani wewe na roho ya kukataliwa? Kuna damu nyingine inayonena kukataliwa kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Mimi nina roho ya kukataliwa. Hujasikia kusema, kila unashangaa tu ukienda mahali wanakukataa tu. Si kwamba ni mbaya, si kwamba umefanya vituko, unafanya kila lililo jema, pengine unajitahidi kuwa msafi, kuwa mtakatifu, kutembea kwenye njia zilizonyooka, kukasa sana kanuni, lakini unashangaa tu wanakureject. Kwani sababu kuna alama imewekwa. Hujasoma. Mungu alimwambia Kaini, ninaweka alama, yeyote atakayekuona asikuue, lakini anakukataa. Na hakuna utakapokwenda ardhi ikakubali, ardhi itakukataa kila unapokwenda, sababu ni kuna alama. Ile alama hakuwekwa muhuri usoni kwamba natembea inaonekana. Katika ulimwengu wa roho unajua tu roho zinakureject, zinakukataa tu, zinakukataa tu, zinakukataa. Mtu hakupendi tu, mtu anakuchukia tu, mtu anakupiga vile tu, mtu anakufukuza tu, mtu hakutaki. Kwani ni kwa sababu kuna damu nyingine ambayo inanena kisasi juu yako, inanena kitu tofauti na mapenzi ya Mungu juu yako. Kwa sababu hata kukataliwa kwa Kaini ni matokeo ya damu ya Habili ilikuwa inanena. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kitu kimoja hapo kikubwa na chenye nguvu na chenye thamani kwenye damu, kwa nini inatafutwa na inapiganiwa usiku na mchana na inatumika usiku na mchana? Ni kwa sababu inafanya kazi kubwa ya kutufunika na kutukubalisha kwenye miungu ili tupate msaada. Ndio maana anaenda kwenye miungu ya giza atatoa damu ili apate msaada kule. Na anakuja kwa Mungu anatakiwa atoe damu ili apate msaada kutoka kwa Mungu. Amen.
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 Jambo la pili ni damu inanena. Damu inafanyaje?
Inanena.
Inanena. Kwani sababu ulimwengu wa roho ndio unaotusaidia. Ulimwengu wa roho ndio chanzo chetu. Na kule rohoni hakusikii maneno ya nje. Kule rohoni kunasikia maneno ya rohoni. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kule rohoni kunasikia maneno ya rohoni. Hakusikii maneno ya huku nje ya mwili unaongea tu. No, no, no. Katika ulimwengu wa roho, roho hazisikii maneno ya mtu. Roho zinaona uzima, zinaona mauti. Roho zinasikia uzima, zinasikia mauti. Biblia inasema hivi kwamba tumbo la mtu litajaza matunda ya kinywa chake, atashiba mazao midomo yake. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wanaopenda kutoka matunda yake. The power of life and death inasema kwamba ameweka kwenye ulimi. Kwa maana nini? Unapoongea ulimwengu wa roho hausikii maneno kama maneno unavyosikia huku nje. Ulimwengu wa roho wenyewe ukiangalia unaona either mauti au unaona uzima. Sawa? Na ndio maana kwenye Waebrania 12:24 Yesu akasema hivi kwamba na Biblia inasema hivi, na Yesu ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inayonena mema kuliko damu ya Habili. Lile neno mjumbe Kinasema kwamba ni mediator, ni negotiator, yeye ni agent wetu, yeye ni go between. Kwa Yesu ni go between wetu, Yesu ni agent wa kwetu, Yesu ni mediator wa kwetu. Yeye anasimama, anasema na Yesu ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inaonena mema kuliko damu ya Habili. Kwa sababu anajua damu za wanyama, damu za mafahali zinanena tofauti, zinanena mauti, zinanena kukataliwa, zinanena kushindwa, zinanena kuanguka, zinanena kuharibiwa, kuharibikiwa, lakini damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa nini damu ya Habili? Sababu damu ya Habili inawakilisha mwanadamu. Nasikiliza, kwa lugha nyingine nakwambia hivi, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kunena mambo ya rohoni kwenye kiwango ambacho Mungu anakusudia mtu anene. Mwanadamu yuko limited. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako, wakati Yesu yuko kwenye mlima ule wa mgeuko, ghafla akashuka Elia na Musa wakashuka. Waliposhuka ghafla Petro akawa limited, aliongea maneno ya fikra zake, akasema Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Yesu akamshangaa sababu pale walikuwa wako kwenye business, wanamaanisha wako kwenye mambo ya msingi, wako kwenye issues, mahali ambapo Yesu alikuwa anakataliwa na anapigwa vita kwa sababu ya sheria na manabii zilizokuwepo, manabii na sheria zilizokuwepo, sheria za Musa na manabii ambao wanawakilishwa na Elia anapigwa vita kwa sababu wanaona kama anaenda kinyume. Kwa pale ni kwamba manabii walikuja kubau kwenye kingdom, kwenye ufalme wa Yesu, na sheria zote za Musa ilikuwa ni ishara kwamba zinainama na zinabau kwenye kingdom. Then mtu anakuja anaongea habari za kujenga vibanda. Yesu anamwambia tuko tunamaanisha business, unaongelea habari za vibanda, unaongelea upuzi upuzi wa Mungu, kwa sababu akili za mtu na mawazo ya mtu na uwezo wa kufikiri una kikomo. Lakini unapoenda kwenye maombi au unapoongea kwa kutumia damu ya Yesu, maneno yako ukiyazamisha kwenye damu ya Yesu, kule damu inaongea zaidi, inanena zaidi ya wewe ulivyonena. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu anajibu zaidi tunavyoomba. Kwa nini? Sababu kule anakosikia anasikia zaidi tulivyoomba sisi. Unasikiza? Waefeso 3:20 inasemaje? Kwamba atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa Mungu anajibu zaidi tunavyoomba, zaidi tunavyowaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu inayonena zaidi tunavyonena, zaidi tunavyoomba, na hiyo ni damu ya Yesu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na kwa sababu katika ulimwengu wa roho damu inasikika, damu ina sauti.
Amen.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 Biblia inasemaje? Yesu Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo damu katika ulimwengu wa roho inasema, ina sauti, inaongea. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni mjumbe wa agano jipya na damu inaonena mema kuliko damu ya Habili. Kwa unapoomba kwa damu ya Yesu, unapoachilia damu kwenye maneno ya kwako, kwenye maombi ya kwako, maana kule damu ina amplifier, inafanya kazi kama amplifier, inakuza zile sauti ya maneno yako, inazidisha maombi yako, inaenda hatua nyingine zaidi ya ulipoomba, na Mungu anafanya zaidi ya ulipoomba, kwa sababu ameona damu, na damu ikiingia, ikiomba anafanya. Amen. Ndio maana anasema lolote mtakaloomba ombeni kwa jina langu. Mtu asikudanganye kuomba kwa jina lolote, it will never work. Biblia yako Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali popote ambako mwanadamu yoyote aliomba kwa jina lolote isipokuwa kwa jina la Yesu. Ndio maana Petro aliwaambia wale wazee kule, akawaambia mnatuzuia tusiombe kwa jina, tusihubiri kwa jina la Yesu. No, akasema kwamba hakuna wokovu katika jina lingine, kwa maana hakuna jina lingine lilipaswa wanadamu kuokolewa kwao isipokuwa jina la Yesu peke yake. Amen.
Amen.
Ila ukiamua kufuata mafundisho ya uongo, fuata, omba kwa jina lingine, then ukipata matokeo njoo nipe 100,000. Amen. Omba kwa jina unalolijua wewe. Sawa? Si kwamba tunawadhihaki. No, no, no. Wana heshima zao, wana nafasi zao, ila ni wanadamu kama sisi. Ni wanadamu kama sisi. Unapoomba kwa jina, hakuna mwanadamu aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu, ni Yesu peke yake. Unapoomba kwa jina la Yesu, maana damu yake inaingia kazini. Ili nini? Ili inene mema mahali ambapo kuna damu nyingine inanena mabaya. Sikiliza, kuna mizimu ya mababu, kuna bibi zetu, kuna babu zetu, kuna watu wengine ambao wanatoa sadaka, walitoa sadaka zinene mema tofauti na sisi, wanaenda kwenye ukoo waganga wakatuwakilisha na sisi kule. Kwa kuna damu zinazonena mema kinyume. Kama kuna damu kwenye ukoo inanena kuto kufanikiwa, damu ya Yesu ukiachilia inanena kufanikiwa. Kama kuna damu nyingine inanena wewe uwe kapuku, Wewe uwe wahovyo, wewe uwe hauna thamani, uwe hauna kibali, kuna damu ya Yesu ambayo inaweza kanena mema ikakupa kibali, sababu Biblia inasema inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa hiyo inanena mema kuliko damu ya kiumbe kingine chochote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kabla Mungu hajaingia kazini kumsaidia mtu, anaangalia kwanza kile kinachosemwa na damu ambayo imewakilishwa pale. Na katika ulimwengu wa roho, damu isipopelekwa mahali kwenye ulimwengu wa roho, hakuna kitu kinachoachiliwa pale kwenye hilo eneo. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Na Mungu alijua nikimtoa Yesu bila kumwaga damu yake, kuna mahali watakwama, na ili nilete ukombozi kamili lazima kwanza damu yake itoke. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah. Ehe. Nataka niruke mambo hapa. Okay, nenda kwenye kipengele cha mwisho au cha pili kutoka mwisho. Kuna vitu niviruke hapa kwa sababu ya time. Sababu tutakaposhiriki meza ya Bwana then tutaomba. Kuna kipengele cha kwamba damu ya Yesu ni silaha. Na tutaangalia inatumikaje kama silaha. Damu ya Yesu ni silaha. Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Amen. Amen.
Amen.
Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo si tu kwamba damu ya Yesu ni sadaka, si tu kwamba damu ya Yesu inatufunika, si tu kwamba damu ya Yesu inanena, si tu kwamba damu ya Yesu inatufungulia kibali na kutupa kukubalika katika ulimwengu wa roho, ila pia ni silaha katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta namna ya kuruka hapa. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa damu ya Yesu ni silaha kwako kinyume na vita vyote vya adui. Inasimama kama ushuhuda mbele za adui kwa ajili ya maeneo mbalimbali ya maisha yako ambayo umeiachilia ikae na itende kazi pale. Tunaelewana?
Amen.
Nisomee Kutoka sura 12. Asoma mstari wa 7 na mstari wa 23.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 7 23.
sura 12 na mstari wa 23.
Biblia inasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama. 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Atapita juu ya mle mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu apite na kuwapiga nyinyi. Kwa hiyo damu ya Yesu mojawapo inafanya ni silaha ya kututofautisha. Sawa? Inatupa exemption kutoka kwenye uharibifu wa adui. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa maana nini? Unapoondoka siku ya leo, lazima ubadilishe mentality yako kwamba chochote ambacho kitawaharibu wengine mimi hakitaniharibu. Chochote ambacho kitawagusa wengine mimi hakitanigusa. Ninaweza nikaviona kwa macho yangu ila visinikaribie. Ndio maana Zaburi 91 Anasema 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume na 10,000 mkono wako wa kushoto, ila wewe tauni haitakukaribia. Maana ni utaona wameanguka huku, utaona wameanguka, ila wewe hautaguswa, kwa sababu unakuwa exempted, unakuwa umetofautishwa na kila aina ya uharibifu. Sikiza ndugu yangu, haya mambo ni halisi. Paulo wakati mahali wanavuka bahari ile ilipochafuka, meli yao ikapasuka, wakaenda kwenye ule mji, wakakaribishwa pale. Paka kuna baridi kali sana, wakawasha moto. Biblia inasemaje? Kuna nyoka alikuja akamzunguka. Yule nyoka, walipomwona yule nyoka, kwa sababu ya aina ya nyoka na jinsi wanavyomtambua kwenye kile kijiji, wakasema lazima huyu ni mwenye dhambi na Mungu anatafuta kumwangamiza. Na wakajua lazima afe, sababu huwezi ukashambuliwa na huyu nyoka afu ukabaki salama. Ila wakakaa wakashangaa, Biblia inasema wakamwangalia wakitegemea aanguke afe. Wakashangaa wamekaa we, wala hakuanguka wala hakufa. Wakakaa wakasema hakika huyu ni mwana wa miungu. Wakaona huyu ni Mungu kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa exempted. Kilichokuwa kinawaharibu wengine, yeye akikuweza kumharibu. Hapo nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anaitwa Ayo Babalola, ni Mnigeria. Sometimes nimesikia nikimtaja. Kuna mahali alifika, kuna nyoka alitokea, nyoka mkubwa sana. Imagine nyoka anakuja na nyoka ana manyoya. Alipokuja anataka kummeza, ghafla alitokea malaika mwenye panga na watu walimuona kwa macho, akamwangamiza yule nyoka. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa exempted. Unakuwa exempted. My friend, ilimtokea Paulo, ikamtokea na mtu hapa duniani, itakutokea na wewe pia kwenye maisha yako. Unaposhiriki meza ya Bwana, unapokula mwili wake na kunywa damu yake, kila aina ya uharibifu ambao unawaharibu wengine, wewe hautakupata kwa jina la Yesu. Wewe hautakugusa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila uharibifu unaoharibu biashara nyingine ya kwako haitaguswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila uharibifu unaoharibu uchumi wa watu wengine wa kwako hautaguswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila uharibifu unaoharibu afya za wengine kwako haitakugusa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ni muhimu kuweka mambo kwenye matendo, sababu tunakoelekea ni kubaya kwa watu walioko nje, ila kwetu itakuwa ni kuzuri, sababu uharibifu wa wengine kwetu ni platform ya kupandia. Wakati wengine wanaharibiwa, kwetu sisi ndipo tunapokuwa. Wakati wengine wanaanguka, sisi tunasimama. Ndio maana Biblia inasema kwamba katikati ya udhaifu tunasema sisi ni mashujaa. Wakati wengine wanaona udhaifu, wanaanguka na udhaifu, wanateswa na udhaifu, sisi tunakuwa ni mashujaa katikati ya mazingira ambayo yanaleta udhaifu kwa watu. Kwa sababu ndani yetu tunakuwa na ile damu inayotutofautisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninampenda yule mtu Ayo Babalola. Ukisoma historia zake ni za ajabu sana. Inafika mahali anakosa usafiri, anaondoka. Kuna mtu mmoja anatoa ushuhuda, alikuwa ni dereva wake. Anasema fika mahali gari likaharibika, na alikuwa anaenda kuchapa injili mahali. Akakaa kama nusu saa, sasa gari halijapona. Akamwambia dereva, fungua gari nipe Biblia yangu. Na ilikuwa ni polini. Akaamua akasema utawasha gari utanikuta mbele. Akachukua Biblia akaanza kutembea kwa miguu. Kama dakika 10 mbele gari ikawa iko vizuri. Dereva akaanza kuendesha, aendesha, endesha, ili amkute njiani hamuoni. Endesha, endesha, hamuoni. Endesha, endesha, hamuoni. Kaza speed hamuoni. Anafika mjini, anakuta jamaa yuko kanisani anahubiri. Alikuwa ana disappear na kuapia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiliza, wokovu sio mchezo. Tumepewa kitu kikubwa. Tumepewa kitu kikubwa. Alikuwa anaomba mahali na akapata kiu ya maji, akapata kiu ya maji, akamwambia Bwana, alikuwa yuko mlimani, afu ni mahali ambapo ni kukame, hakuna maji, mlimani juu hakuna mto. Akaomba, Mungu, nina kiu cha maji, naomba maji ninywe. Ghafla pakapasuka, jua likapasuka, maji akaanza kutoka, na mpaka leo ule mto haujakauka, mpaka leo ule mto haujakauka, upo, haukuwepo, ulikuja kwa sababu yake, na mpaka leo upo na watu wanakunywa maji. Kwa nini? Kwa sababu unapompa Yesu maisha yako, ukala mwili wake na damu yako na damu yake, kumbuka anakurudisha kwenye ile asili, ile essence, ile nature ya kuwa co-creator na yeye. Ili nini? Ili sometimes ukomandi vitu vitokee mahali ambapo kwa hali ya kawaida visingetokea. Ndio maana Yoshua kama kwa kula mana aliamuru jua lisimame, alisimamisha dunia. Biblia inasemaje? Wakakaa ili wapigane. Sema akaamuru jua lisimame mpaka tupigane vita tushinde. Alienda kinyume na sayansi, alienda kinyume na teknolojia, alienda kinyume na utaratibu, aliviolate kanuni ambayo Mungu aliweka tangu kuumbwa kwa ulimwengu, akaviolate na Mungu aliobey.
Ayo barua kuna sehemu alienda kuhubiri kijiji fulani, akahubiri akahubiri akahubiri, kuna wazee wa jadi wakamuita, wakampiga majungu, wakampiga maneno na wakamfukuza aondoke kijijini. Biblia inasema so Biblia ni historia, ni historia. Yeye mwenyewe akisemaje, alivyoondoka pale, aliondoka bila kubariki kijiji chao, na ndani ya moyo wake akatamka laana. Alipoondoka tu kutoka kwenye mguu, mvua haikunyesha kwa miaka. Ilibidi wamtafute mahali aliko, waanze kumuomba. Wakamrudisha kwenye kile kijiji, wakapiga magoti kumwomba msamaha, na akafanya crusade ya kwake upya, na akaomba pamoja na wale wazee wa jadi, ndipo mvua ikaanza kunyesha. Unasoma story kwenye kitabu cha Elia, ilitokea pia huku duniani, na huyo ni mtu kama sisi. Kwa sababu alijua nilichokibeba ndani yangu, alijua nilipounganishwa, alijua asili ambayo nimebeba baada ya kula nini, mwili wake na damu yake. Unakuwa sawa na Mungu sababu unakuwa una DNA ile ya Mungu. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shetani hapendi jamii jue hivi vitu. Shetani hapendi jamii sikie. Shetani hapendi watu wasikie. Hapendi watu wajue. Anapenda shetani watu wapelekewe zile pokea, anapokea. Then anapokea kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10 anapokea na hajapokea bado. Kwa sababu mambo ya Mungu yanakuja kwa kuweka vitu kwenye matendo. Haijalishi ukiambiwa pokea, pokea, then weka kwenye matendo kile ulichokipokea na kuhakikishia lazima kizae kwako. Lazima kizae kwako. Lazima kizae kwako. Na kwa siku ya leo, chochote ambacho umekipokea siku ya leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu kitatokea kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kitafanyika mwili kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kitakuwa sawa na neno linavyosema kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nasema hivi. Natamani nikiangalia notebook yangu ninashawishika na kuna vitu vingine nimeruka. Na ngoja ni summarize. Sikiliza. Anasema hivi, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kivipi? Ushuhuda ambao unaambatanishwa na damu ya Yesu. Damu na neno la ushuhuda. Kivipi? Maana ni kwamba unapochukua neno unalitamka. Mfano Biblia inaposema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa kwenye maombi yako, kwenye maneno yako unasema mimi nimetoshelezwa, mimi nina kila kitu, sina uhitaji, uhitaji sio sehemu yangu. Unaangalia, unatoa ushuhuda wa neno ambalo limeachiliwa. Unapochukua neno la Bwana ukalifanya kuwa ushuhuda kwako, ukaliongea ushuhuda kwa makini, maana unachukua ile nguvu ya agano jipya ili itende kazi kwenye maisha yako. Unachukua ile nguvu ya msalaba ifanye kazi kwenye maisha yako. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Inasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maana kuna namna ambayo walikuwa wanachukua lile neno la Mungu wanalifanya kuwa ushuhuda kwao, sababu neno la Mungu linakuja kudhihirisha kazi ya msalaba. Kwa unapochukua neno la Mungu ukaligeuza kuwa ushuhuda kwako, maana nini? Ile damu ya Yesu inaingia kazini kuhakikisha ile jambo linafanyika. Sababu kumbuka, unapotamka ulimwengu wa roho unaangalia damu, ile damu ya Yesu inaingia kazini iliyomwagika pale msalabani, ili kuachilia mlango na kufungua mlango na kutoa kibali kwa malaika kuingia kazini na kuleta uwepo kwenye maisha yako wa lile neno ambalo limeachiliwa kwako. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mfano, unataka mtoto na neno la Mungu linasema kwamba hakutakuwa aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katika maisha yako. Linafanyikaje kwa ushuhuda kwako? Unasimama unasema mimi ninazaa, mimi ni nini? I'm fruitful. Mimi nina uzao, ninazaa wafalme, ninazaa watu wakuu, ninazaa watu wakubwa, ninazaa vichwa na sio mikia, ninazaa watu walio juu na wale hawatakuwa chini. Biashara yangu inazaa, uchumi wangu unazaa, maisha yangu yanafanikiwa, maisha yangu yanazaa, sababu neno la Bwana linasema hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kwa biashara yangu haitaharibika, biashara yangu haitaharibu faida, italeta faida. Inakufanyika kuwa ushuhuda kwako. Amen.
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 Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa tajiri ila alikufa kama maskini. Yesu matajiri kwa maskini wake. So I am not poor. Umaskini sio sehemu yangu, ukata sio sehemu yangu. Mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi nimejazwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaongea kabla havijakuwako ili viwe. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu atamke anayoyahitaji, sio atamke alionayo. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Alimuumba mwanadamu atamke anayoyahitaji, sio atamke alionayo. Kwa unachokitamka Mungu anajua hicho ndicho unachokihitaji. Kwa unatamka, Biblia inasemaje kwa habari za Ibrahim kwamba yeye ayatajaye yasiyokuwako. Ukisoma ile Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20 ule, anasema kwamba yeye ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yako. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, akatamka sio kwako kana kwamba yako. Alitarajia ambao kwa hali ya kawaida hawezi kutarajia, then akatamka yasiyo kwako kana kwamba yako. Maana nini? Ndio maana anasema kwamba kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kwa unaangalia kwamba ninatarajia nini kwa hali ya kawaida na hali yangu ilivyo, siwezi kuyatarajia haya, ila kwa neno la Mungu ninatarajia haya, na hivyo nachukua hatua, naenda kuyatamka yasiyo kwako kana kwamba yako, ili nini? Ili damu ya Yesu iyafanyie kazi. Na huo ndio ushuhuda. Unapotamka neno la Bwana kama ushuhuda kwenye maisha yako, na damu ya Yesu inaingia kazini, inaacha kibali kwa malaika, wanaingia kazini kufanya upande wako na kufanya ile neno kuwa mwili kwako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usione nakimbia, bado tuko ndani ya muda. Ila isipokuwa kuna mambo nataka niamalize mapema ili tushiriki. Amen.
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 Isaya sura 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Isaya 11 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Mungu ametupa mwili wake na damu yake ili uguse kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Sisi kwa makini. Sometimes unajua kuna mtu anaweza akakaa hasa kuna kitu kinatembea ndani yake. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Kuna mtu mmoja aliyekuombewa na Daudi akatapika wembe. Wembe, ilikuwa ni wembe au pini? Wembe pamoja na pini. Wembe na pini akatapika, vilikuwa ndani ya mtu. Sasa sikiliza. Mungu alijua. Unajua agano la kale liko kimafumbo sana. Na ilikuwa linafanyika mwilini. Agano Jipya ni ufunuo wa agano la kale. Agano Jipya ni tofauti na agano la kale kabisa. Agano Jipya ni ukamilifu wa agano la kale kabisa. Yaani agano Jipya limekuja kufunua agano la kale lionekane live. Kwa hiyo aliposema litoka chipukizi katika shina la Yesu na tawi lake litazaa matunda. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Tawi lake litazaa matunda.
Matunda.
Anasema na Roho Bwana atakuwa juu yake. Roho wa maarifa na roho wa fahamu. Roho wa shauri na roho wa nini? Akataja pale roho zile saba. Maana ni nini? Sikiliza. Wakati Mungu anamtuma Musa kwenda nchi ya Misri kuwatoa wana wa Israeli, akampa fimbo. Akamwambia hiyo fimbo, ile fimbo aliyokuwa nayo Musa anachungia mbuzi, Mungu aligeuza ikawa sio fimbo tena, ikawa ni Mungu kwa jinsi ile. Kwa sababu kipindi kile cha Agano la Kale mwanadamu hana uwezo wa kumbeba Mungu ndani ya moyo wake. Sababu mwanadamu, Mungu alikuwa haingii ndani ya watu. Ndio maana alisema nitafanya jambo jipya katika nyakati zinazokuja. Wakina Elia, wakina Ezekiel, wakina Yeremia walikuwa wanatabiri wakasema hivi, nitafanya jambo jipya, nitakaa ndani ya mwanadamu, nitakuwa ni Mungu wake, naye atakuwa ni mtoto kwangu, nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Alikuwa anaongelea habari za yeye, za sisi kwa hekalu lake. Ndio maana katika Agano la Kale Mungu aliwaambia watengeneze hema. Katika Agano Jipya sisi tumekuwa nyumba ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa Musa alikuwa hana namna ya kumbeba Mungu akaenda naye, ilibidi Mungu apite kwenye fimbo ya kwake.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Na akamwambia ukifika kwa Farao ile fimbo itupe.
Amen.
Ukiitupa akageuka nyoka. Na wale waganga wakatupa fimbo zao zikageuka nyoka. Fimbo ya Musa ikaenda ikameza fimbo za Farao. Then kwenye agano hili Isaya anatabiri, anasema litatoka chipukizi katika Shina la Yese na tawi lake litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na wa ufunuo, roho ya shauri na nguvu, na roho kumcha yeye. Anaongea nani? Anamwongelea Yesu. Yesu ni mwana wa Daudi, babake Daudi anaitwa Daudi, babake ni Yese. Mzee Yese ndio aliyemzaa Daudi, na Yesu ni mzao wa Daudi. Akasema litatoka chipukizi katika shina. Kwa Yesu, Yese ni shina, chipukizi ni tawi linaloota ambalo ni Daudi, then tawi lake linatoa matunda ambayo ni Yesu. Kwa hiyo nini? Unapokula mwili wa Bwana na kunywa damu yake, kila kilichoko ndani yako ambacho adui amepanda kinamezwa na ule mwili, kinamezwa na ile damu. Chochote chochote kinachotembea ndani yako kitamezwa na mwili wa Kristo, kitamezwa na damu ya Kristo. Kila ugonjwa utamezwa, kila udhaifu utamezwa, kila tatizo litamezwa, kila changamoto itamezwa na mwili wa Kristo na damu yake.
Amen. Amen. Amen.
Uliingia ukiwa mgonjwa, utatoka ukiwa mzima. Uliingia na udhaifu, utatoka ukiwa na nguvu, kwa jina la Yesu. Hauwezi ukashiriki meza ya Bwana kwa imani ukatoka na kilichoko ndani yako ambacho ni cha adui.
Amen.
Kila pando ambalo adui amelipanda ndani yako litamezwa kwa jina la Yesu, litamezwa kwa jina la Yesu,
Amen.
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 litamezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukienda ukasoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 39 na kushuka kule chini, Biblia inasemaje? Walienda wana wa manabii wakawa hawana chakula. Mmoja akatoka akaenda akakota matango, kumbe ni matango pori, na hakujua kwamba ni sumu, hakujua kwamba anaua. Wakayapika kwenye sufuria, wakatenga, wakala. Walivyokula, ghafla wakataka kufa, ghafla wakabadilika, kifo kikawaingia. Ghafla wakapiga kelele, wanamwambia nabii Elisha, Bwana, Bwana, mauti imo sufuriani. Elisha akawaambia, leta unga. Kiingereza kinasema akawaambia, lete meal, meal, meal ambayo ni chakula. Akaleta ule unga, kwa Kiswahili wanasema unga, akatupa kwenye ile sufuria. Ghafla ile sumu ikawa neutralized. Sasa sikiliza, damu ya Yesu ni poison neutralizer. Mwili wa Kristo ni poison neutralizer. Kuna wengine walilala usingizi, adui akaweka sumu ndani yao. Kuna wengine walilishwa vyakula kwenye ndoto, wengine waliwatembelea watu wakawapa chakula chenye sumu ndani yao, chenye uganga ndani yao, wakawapa chakula cha manuizo, wakawapa chakula kilichotoka kwa mizimu. Unaposhiriki meza ya Bwana na kunywa damu yake na kuila mwili wake, tumbo lako ni lile sufuria, tumbo lako ni kile chungu. Unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, kila sumu iliyowekwa ndani yako itakuwa neutralized. Kila uganga na uchawi uliopita kwenye chakula ukaingia ndani yako utamezwa. Kila ndoto uliyoota unalishwa chakula, siku ya leo damu ya Yesu na mwili wa Kristo utaneutralize kila sumu ya kiganga, kila hila ya adui, kila kazi ya adui kwenye mwili wa kwako katika jina la Yesu. Rapo sayanda. Kati ya kitu ambacho huwaga sikiogopagi, haijalishi adui anataka kufanya nini kwenye maisha yangu, nina hakika hata nipata na hakika hata nigusa, sababu na weapon nyingine ambayo ni kubwa kuliko ya kwake. Na Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, na damu ya Habili ni damu ya mtu, na kwa jinsi ya duniani damu ya mtu ndio damu yenye nguvu na yenye thamani kuliko damu nyingine yote ile. Kwa hiyo haijalishi anatumia damu ya mbuzi atakwama, haijalishi anatumia damu ya kuku atakwama, damu ya njiwa atakwama, damu ya ng'ombe atakwama, damu ya mtu pia atakwama, sababu damu ya Yesu inasema inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa damu ya Yesu ni bora kuliko damu ya mtu, kwa sababu ni damu ya Mungu mwenyewe. Kwa siku ya leo unaposhiriki meza ya Bwana, ninatamka na ninatangaza kila sumu, kila chakula cha kipepo kilicholishwa kiwe neutralized kwa jina la Yesu. Madhara yake hataonekana kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you dear Lord Jesus. Thank you dear Lord Jesus. Biblia inatuambia uhai wa mnyama upo katika damu. Walawi 17:11 inatuambia uhai wa mnyama upo katika damu. Uhai wa mnyama upo katika, kwa uhai wa Yesu upo ndani ya damu ya Yesu. Uhai wa Mungu upo ndani ya damu yake. Kwa unaposhiriki meza ya Bwana, unapokula mwili wake na kunywa damu yake, unaingiza uhai wake ndani yako. Unajua unachokifanya? Unaingiza DNA ya kwake ndani yako. Kwenye damu unapougua, ukienda kupima, wanapima damu. Wanaangalia nini? Wanaangalia white blood cell. White blood cell, zile chembe seli nyeupe, ndio mlinzi wa mwili wako, ndio wanayepambana na magonjwa. Tunaelewana?
Kwa unapoingiza damu ya Yesu ndani yako, unaingiza na white blood cells za kwake, unaingiza na DNA ya kwake. Kwa hiyo inapoingia ndani yako vinachangamana. Kwa chochote kile ambacho kama hakiwezi kuingia kwa Kristo, kinakuwa hakiwezi kuingia na kwako pia. Ambacho hakiwezi kumwathiri Yesu, hakiwezi kukuathiri na wewe pia. Ambacho hakiwezi kumharibu Yesu, hakiwezi kukuharibu na wewe pia, sababu damu yake inakuwa ndani yako. Damu yake inakuwa ndani yako. Nasikiliza, unapokunywa jicho lako chonde chonde, usitazame juice, tazama damu ya Yesu. Sikiliza, Yesu aliweka hiyo kanuni, akasema alichukua mkate akaumega, akawapa, akachukua na kikombe, ilikuwa ni divai, mzao wa mzabibu. Anasema hiki kikombe ni kikombe cha damu yangu katika agano jipya, ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Agano jipya, kwa ilikuwa ni divai. Alipoibariki katika ulimwengu wa roho ilichange, ikaacha kuwa divai, ikaacha kuwa mzao wa mzabibu, ikawa ni damu ya Yesu. Na ule mkate uligeuka kwa jinsi ya rohoni, ukawa ni mwili wa Kristo. Anasema aulaye huu mwili, mimi naingia ndani yake, kwa sababu uhai wa mnyama upo katika damu, na unapokunywa damu yangu mimi Yesu, uhai wangu unaingia ndani yako, na ukiingia ndani yako unameza uhai wako. Ukimeza uhai wako, kinachokuja kwako hakioni uhai wako, kinauona uhai wangu mimi Mungu. Hakipambana na uhai wako, kinapambana na uhai wangu mimi Mungu. Hakishindani na uhai wako, kinashindana na uhai wangu mimi Mungu. Na uhai wangu ni superior kwa kila aina ya changamoto, kwa kila aina ya jaribu, kwa kila aina ya shida. Kwa ushindi ni lazima. So I shall never be sick in my life.
Amen.
I shall never be sick in my life.
Amen.
Ugonjwa sio sehemu yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja tumalizie hapa kwa kusoma ile andiko. Mwingine anaambiwa una hormonal imbalance. Unaposhiriki meza ya Bwana, kila imbalance ndani yako inakuwa balanced kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila imbalance ndani yako inakuwa balanced kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna vya hormonal imbalance, hakuna vya imbalance yoyote ile. Kila kitu kitakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Damu ya Yesu inapoingia ndani yako ita perfect kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
Mambo ni mengi na naweza nikaendelea kuongea mpaka kesho. Naomba tuishie hapa kwanza, tushiriki meza ya Bwana. Then tutapata nafasi ya kuomba. Kwa prepare yourself to pray. Kujiposition, kuweka kile ambacho unakitarajia kwenye uwepo. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuweze tukasimama. Sasa sikiliza. Kwa watu ambao wanatuangalia online au watatuangalia online. Swala la kushiriki meza ya Bwana si kwamba kuna watu tu wameteuliwa kwamba hawa ndio wanaoweza kubariki na kufanya hiki kitu mwili wake na damu yake. Biblia inasema kila aaminie. Yesu aliwaambia kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila mlapo na kinywa na kila mnywapo mnafanya kwa ukumbusho wangu mimi. Na akatupa kila mmoja ambaye amempa Yesu maisha yake na anamwamini yeye, ana uwezo wa kubariki mwili wake na damu yake vikawa, madam tu anafanya kwa imani na anawepo Mungu kwake. Kwa kama unatusikiliza umekaa kwako, unaweza kuchukua chochote kile, hiyo ni biskuti, hiyo ni tonge la ugali, sababu hamna kitu special kwamba hiki ndicho alichokiweka. No, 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 no. Yesu alichukua nini? Biblia inasema mkate. Mkate hatuambii na ule mkate ulikuwa ni mkate wa ngano kabisa, ngano kama mikate ya dukani, ni ngano ile. Ngano. Achukua divai. Si kwamba iliandikwa achukua divai, ndio iliyokuwepo akachukua. Kwa ingekuwa ni maji yanageuka, ingekuwa ni soda inageuka. Na ndio maana baada ya pale kusoma maisha ya mitume, Biblia inasema walikuwa wanakutana nyumba kwa nyumba wakiumega mkate. Wakawa nyumba kwa nyumba wakiumega mkate, walikuwa wanapakua, kama ni wali ni wali, kama ni ugali ni ugali, wanakula kabisa mwili wake na damu yake, maji wanakunywa kabisa. Kwa popote pale ulipo, kinywaji chochote chukua, kinacholiwa chochote chukua, hicho kitakuwa ni mwili na kinywaji kitakuwa ni damu. Hiyo ni maji, hiyo ni juice, hiyo ni nini. Na tunapoomba hapa, Nguvu za Mungu zitafika mpaka huko, zitagusa ulichokichukua, zitagusa ulichokichukua, kitafanyika mwili na kitafanyika damu, kitafanyika mwili na kitafanyika damu. Na unapokula na unapokunywa kitaleta madhara chanya kwenye maisha yako, kitaleta matokeo chanya kwenye maisha yako, kitaleta impact kubwa ndani ya maisha yako. Praise.